Katika swala zima la kutii wazazi kunakuwa na mtofauti ukija katika sisi wa Afrika mara nyingi sana, au tuseme Swahili, unakuta udumuji wa ndoa ni mtihani. Katika swala hili la kuachana achana ambao udumuji wa ndoa unakuwa ni mtihani sana.
Naam.
Sasa unakuta tayari mtoto kakua na anategemewa, mama anamtegemea mtoto na baba anamtegemea mtoto, lakini katika baina ya wazazi wao wenyewe hawapatani japokuwa wameachana siku nyingi.
Naam.
Sasa inatokea mama akijua mimi nimempelekea zawadi kitu chochote baba, unakuwa mtihani na kuniamrisha nisiende kumwangalia baba yangu na nisimsikilize kabisa.
Naam. Naam.
Na baba kule vile vile ananiambia nimtupe baba yangu, mama yangu, akanaweza kuniambia vyote, mamako mchawi, mama yangu nini. Sasa je, mzazi huyu ambaye ataniamrisha mimi niache kumtii yule mzazi mwingine, na umeniambia katika kumtii mzazi ni wajibu, na huyu ananiamrisha hapa nimtii.
Naam. Naam.
Je, hili swala linakuwaje sasa? Mimi nifanye nini kama mtoto?
Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza alipotoa wosia au alipomwamrisha mwanadamu kwamba asiabudiwe mwingine isipokuwa ni yeye peke yake, na wazazi wawili wapewe watendewe wema. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini aya iliyofuatia amekuja kusema kwamba wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, lakini pia hawa wazazi uwafunike kwa bawa la huruma, yani usiwakemee, sawa. Waqul lahuma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na pia yani useme, yani muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mola wangu na kuomba wasamehe hawa au warehemu kama ambavyo walivyokuwa wakinilea mimi. Lakini katika aya inayofuatia anasema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yale ambayo katika nafsi zenu. Wewe unachotakiwa ni kufanya uadilifu, usielemee upande mmoja, kuwa katika sehemu zote mbili, huku na huku, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kilichopo katika nyoyo za watu. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaamiliana na wazazi wako, usiangalie upande mmoja. Hata kama wao wanakuwa ni against baina ya huyu na huyu, unachotakiwa kwanza uchukue hatua za kuwasuluhisha hawa watu. Chukua hatua za kuwasuluhisha mwenyewe kwanza, wakutanishe, halafu walinganie kidini, wape nasaha za kidini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, watu wema waliopita wanasema hivi, kwa hiyo mnatakiwa msome katika hili. Nafikiri katika haya basi kuna mmoja anaweza akajishusha. Lakini kama haikutosheka basi tafuta watu ambao wana hikma zaidi wa kusaidia katika hili.
Unajua hili ni swala ambalo lipo katika jamii na limekuwa mtihani mkubwa sana, haswa kwa wazazi ambao waliachana. Katika wachanaji wao ulikuwa wenye migogoro na tafarani mbalimbali, mpaka familia zinaingilia na kuweza kutokea mtihani katika huo.